AM Online TV.
Kwanza toka jana tuko hapa katika hii shughuli nzima kubwa ya kuokoa wenzetu ambao wamepata janga la kuporomoka kwa ghorofa. Mimi nikiwa waziri mwenye dhamana ya viwanda na biashara, maanake eneo hili linagusa katika sekta yangu. Lakini tushukuru sana maelekezo ya waziri mkuu ambaye ndo ofisi yake ni dhamana katika kusimamia masuala mazima yote ya maafa na majanga. Lakini kubwa zaidi wa upande wangu kama nikiwa waziri wa viwanda na biashara, nishukuru sana kwa sababu tokea jana tulipofika hapa tumeona kazi kubwa ya uokoaji inayoendelea. Na kubwa zaidi nimefurahi sana kwa utaratibu wa uokoaji, sababu kwa mujibu wa jengo lenye jinsi lilivyo, endapo mitambo iliyofika hapa ingeamua kuzoa udongo, ingewezekana tungesababisha maafa ya watu wengi sana. Tumeshuhudia mpaka jana watu wengine wakiokolewa, mpaka leo asubuhi watu wengine wakiokolewa. Manake ni kwamba endapo maexcavator ingeingia pale, inawezekana lile jengo lingeporomoka na kusababisha maafa mengine makubwa zaidi. Hata wale watu ambao tuliokoa hapa ingewezekana tungewapoteza. Lakini kubwa, nikiwa waziri wa viwanda na biashara, nishukuru hasa kwa utulivu mkubwa, kwa sababu jambo kama hili lilotokea, wengine wakatumia faida hiyo hiyo kudhuru biashara za watu. Tumeona, tumeshuhudia kwamba biashara zote zimekaa vizuri na kila mtu anaona kwamba hasa swala la utu, watu wamejitokeza kuwahudumia Watanzania wenzao ni jambo la mfano. Lakini shukuru ofisi ya waziri mkuu kwa uratibu mkubwa, kwa sababu tunaona vyombo vyote vya majeshi yako hapa. Lakini hali kadhalika sekta binafsi tumeona mtu mmoja mmoja wakijitokeza. Hivi sasa tumeona mpaka katika sekta madini wakijitokeza katika swala zima la uokoaji. Huu ndio Utanzania tunaotaja. Nikiwa waziri wa viwanda na biashara nimefarijika sana kwa kazi kubwa inaendelea. Kubwa zaidi tuendelee kuwaombea wenzetu wanaofanya shughuli ya uokoaji, kwa sababu wanaifanya kwa uangalifu mkubwa kutodhuru wale wengine waliokuwa chini. Tuwaombee kazi hii waifanye kwa salama na amani. Lakini kubwa zaidi tuwaombe wafanyabiashara wawe watulivu kama wanavyofanya hivi sasa, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba tukimaliza hapa tutaendelea na mchakato wetu mzuri wa biashara kama unavyoendelea. Lakini kubwa zaidi tuwasaidie wenzetu waliokwama. Binafsi nimefarijika sana na hasa kazi kubwa iliyofanywa na vyombo vya habari tokea jana kuhabarisha umma, na watu wengine ambao wengine walikuwa mbali wamepata taarifa na kuja kufanya huko shughuli za uokoaji. Tunawashukuru sana waandishi wa habari. Nawashukuru sana.
AM Online TV.